Sana kutaka kujua hiyo shopping ambayo Harmonize anataka kuja kuifanya. Yeah, kama tunavyoona msafara wa gari tatu kabisa ambazo pia nyuma kabisa kuna BMW ambayo ndio hali ya nini na kuna kitu gani ambacho Watanzania walikuwa wanakisubiri ukiona leo Harmonize kwenye shopping yake hii ambayo anaifanya hapa Azura. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, gari ambayo imembeba Harmonize ni hii Range ambayo ipo katikati ya gari tatu hizo ambazo tumeziona kama hizi ametuandalia leo. Lakini bila kusahau bado tuko kwenye mfungo wa Ramadhani na bado tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwenye kipindi hichi cha Kwaresma. Kwa hiyo lakini kubwa tumeona Harmonize alituachia zawadi ya single gang, chupa kali kabisa ambalo lilikuwa linasumbua na bado linaendelea kusumbua. Audio imesumbua sana na bado inaendelea kusumbua, lakini kikubwa ambacho tunatamani kukiona leo hii kutoka kwa Harmonize ni ujio wake hapa, na tunajua siku ya jana watu walikuwa wanatamani kufika siku ya leo kwenye tukio hili. Kwa hiyo bado tunaendelea kusubiria nini ambacho Harmonize ametuandalia. Ya, kama tunavyoona wadau mbalimbali ambao wameweza kufika, vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vimeweza kufika kuja kuchukua tukio zima ambalo linaendelea hapa. Ya, bado tukiendelea kusubiria ndani au kuna nini ambacho Harmonize leo amekuja na mwanae. Tunafahamu mtoto wa Harmonize anakuwa ambaye pia anafuatiliwa sana na amekuwa ni mtoto ambaye Harmonize mjali, akimzingatia na kuweza kumpa matunzo mema kabisa kama baba. So leo amekuja naye hapa, amewasili na mtoto wake. Pia bila kusahau tuko na meneja kiongozi wa Harmonize Jembe ni Jembe ambaye naye amewasili. Jembe ni Jembe naye amewasili hapa. Tunaona Harmonize akiwa ameshuka na mtoto wake. Kama nilivyowaambia vyombo vya habari vimeona Harmonize sasa ndo huyo ameshuka. Ya, Harmonize ameshuka akiongozana na uongozi mzima wa Konde Gang wakiwasili sasa. Ya, kama tunavyoona Harmonize akiweza kuingia, tukaweze kufahamu nini ambacho leo tumeandaliwa na msanii Harmonize. Ya. Baki na sisi, baki hapo hapo uweze kujua kitu gani ambacho leo Harmonize anaenda kukifanya. Tunafahamu inaitwa Harmonize Shop, pia kwamba leo hii ni Shop of Harmonize. Kwa hiyo leo atazunguka humu ndani na atapita sehemu mbalimbali ambazo ameandaliwa kupita, na sisi tunaendelea kukuonyesha kile ambacho kinaendelea, na sisi tunaendelea kukuonyesha kile ambacho tu waweze kuingia ndani. Kwa hiyo watu wanaotakiwa kuingia ni wachache. Kwa hiyo
Hata mkikaa mbali mkijipanga vizuri mnapata kila kitu.
Sogea pembeni basi, karibu.
Sogea mbele, chukua engo huko juu kwani.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Bado tupo kwenye Harmonize Shop. Hii ni shopping ya Harmonize leo ambayo inafanyika hapa, na najua ulikuwa unatamani kufahamu vitu vingi sana ambavyo Harmonize leo anavifanya hapa, lakini kikubwa ni Harmonize Konde Gang Shop ambayo inafanyika hapa, na bado tupo tunakuletea hivi ambavyo vinaendelea maeneo haya, na kikubwa tu kama nilivyokuambia hapo awali kwamba uendelee kubaki nasi uweze kufahamu mengi sana. Kama tunavyoona Zuu bado yuko na mzazi wake, bado yuko na dadi, mtoto Harmonize wanamuita Zuu, bado yuko na mzee wake, wakiendelea kufanya shopping hapa. Lakini kikubwa ambacho mimi na wish ukiona ni surprise ambayo Harmonize sana bwana kwa Single Again.
So much, man. Thank you so much.
Yeah, ngoma kubwa sana.
Push man. Thank you so much, brother.
Ngoma kubwa sana.
Tutaongea siku nyingine, leo tukuja kwa ajili ya Mo tu.
Yeah. Na tunataka tufahamu sasa hii ambayo shopping ambayo umeifanya leo na mwanao Zuu, kwa sababu tunaona ni shopping kubwa na waandishi wa habari wamekuwa wengi sana.
Kama
Kuna kitu chochote cha kutuelezea?
yeah, waje tu hapa. Hii sehemu ni nzuri na ina vitu vizuri. The mall is very beautiful, kuna vitu unique, vitu vizuri. Kwa hiyo watu wote enjoyeni hapa, vijana mall, vijana mall.
Yeah, baada ya Single Again watu wanatarajia kitu kikubwa sasa.
Insha Allah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, haina shida. Mungu ni mwema.